Ali, kwanza pongezi kwa ushindi, lakini awali ya yote nimeona mashabiki wa Young Africans hapa Kigali ambao hawatokei nchini kwetu Tanzania. Hii inamaanisha Yanga inapendwa kiasi gani?
Kwanza moja katika mipango mikakati ambayo uongozi ulikuwa nayo na kukubali mwaliko wa kuja Rwanda, fakta moja nyuma yake ilikuwa ni fan base ya Yanga hapa Rwanda. Mtu mwingine anaweza asilione hili kirahisi, lakini tuna fan base kubwa sana hapa Rwanda na tulihitaji kuja Rwanda kuishi nao hapa Rwanda waweze kuona kwamba tunawathamini pia mashabiki wetu. Na ukiangalia Yanga East Africa tuna mashabiki Kenya, tuna mashabiki wengi Burundi, tuna mashabiki wengi pia Rwanda. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo limetusaidia kuitangaza brandi yetu na kuikuza. Vijana ambao hawakuwahi kuiona Yanga leo wameiona Yanga kwa ukaribu na wamemuona pia wachezaji wa Yanga, wamemuona Pacome. Tumetengeneza pia mashabiki wengi wapya. Nafikiri ni mashuhuda, mmehoji mashabiki, kila shabiki hapa anamtaja Pacome, anamtaja Boyeli. Hiyo ni ishara kwamba tumeacha alama kwenye macho yao na wataendelea kuifuatilia hii club. Kwa hiyo ni kazi sasa idara yetu ya masoko, idara na chama tayari ishazindua tawi, idara yetu ya masoko tukishazindua jezi inshallah tunalivamiaje soko la Rwanda tuweze pia kunufaika nao.
Ni surprise namba 10 kwa Pacome Zouzoua.
Yeah. Ni surprise kwenu, sisi tulikuwa tunajua, na of course niwape tu siri nyuma ya hiyo jezi. Kila players ambayo tulikuwa tunamsajili, kila player tulikuwa tunamsajili safari hii, tulikuwa tuna wa midfield tunawapa proposal ya jezi namba 10. Lakini hakuna hata mmoja kati yao aliyekubali. Wote walikuwa wameikataa jezi namba 10. Kwa nini? Kwa sababu tunaelewa aliyetoa kuivaa ni Stephane Aziz Ki, amefanya mengi makubwa kwenye timu yetu, ametengeneza daraja kubwa sana la ubora. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mchezaji mpya kuja kuikubali jezi ya Stephane Aziz Ki. Ilazimu Pacome Zouzoua arudi, alafu akute jezi namba 10 haina mtu. Na kimsingi kwenye football, kibiashara, hauwezi kwenda na season hauna jezi namba 10 kwenye pitch. Ni miongoni mwa jezi au namba ya jezi ambayo ina historia kubwa. Imeshawahi kuvaliwa na Pele, imeshawahi kuvaliwa na Maradona, imevaliwa na Messi. Ni jezi ambayo ina rekodi yake na ina historia yake. Amekuja Pacome Zouzoua akasema nipeni mimi huo mzigo na nitauanzia pale ambako niliishia kwenye 26. Kwa hiyo 26 ball kipaji imehamia sasa kwa fundi chingteni wetu Pacome Zouzoua. Kwa hiyo msikiti tu ndo mpya, lakini imamu ndo yule yule.
Ndo yule yule.
Tutaswali sana pia msimu ujao inshallah.
Andy Boyeli amefungua ukurasa wake wa mabao ndani ya Young Africans. Unamzungumziaje?
Kwanza lile goli ndugu zanguni, sio kama mnalikumbuka. Achilia mbali kwa Boyeli kule kwanza usifike. Rudi hapa kwa Pacome Zouzoua. Namna ambavyo alipokea ule mpira akadribble moja ya pili akapiga ile pasi, ndugu zanguni, angekuwa yuko hai, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ilipoanzia.
Mwalimu Kashasha angewaambia vizuri namna ile pasi iliyopigwa ya Pacome kwenda kwa Andy Boyeli. Sasa Andy Boyeli akaipata ile mali. Nafikiri kama mmewahi kumshuhudia zamani, kama mmeangalia mpira, mshambuliaji alikuwa anaitwa Hernan Crespo. Alikuwa na uwezo wa kufaint mwili wake akalala na beki akudanganya, mali bado ipo chini. Beki akadanganyika akapiga mkasi kidogo akaitia kushoto kamba. Boyeli anapiga kushoto kama anavyopiga kulia, anapiga kulia kama anavyopiga kushoto. Mwenyezi Mungu amtunze yule bwana na amuepushe na hasadi, wanga na ushirikina wote ambao umeelekezwa kwake. Yule kijana akiwa fit, yupo clean, akishirikiana na Prince Dube, tutakuwa tuna raha sana msimu ujao inshallah.
Mbona mapema?
Kama nikirejea kwenye tactics kidogo za Young Africans, ni wiki mbili tu ambao mwalimu ametimiza leo tangu awe kocha wa Yanga. Sajili zaidi ya 7 zimecheza kama zimekutana zaidi ya misimu miwili. What's so behind the secret kwamba mwalimu ni bora zaidi, wachezaji wanatamani kufanya kibora ama ni nini?
No, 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 no. No, wala tusiwe overexcited tukazungumza tofauti na mpira unavyotakiwa.